KTN News.
Na mtazamaji, na kwenye taarifa ya kutia moyo ni kwamba chifu mmoja kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ameonyesha ujasiri wa kupambana na janga la korona kifua mbele. Matayo Rono, chifu wa kata ya Wewe, alianzisha mpango wa kuwahamasisha wanakijiji katika soko la Sigor dhidi ya kukataa kuvaa barakoa. Inasemekana wengi wao wamekuwa hawaamini kuwa virusi vya korona vipo, ila sasa kampeni ya Rono imeanza kuzaa matunda kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo.
Jumamosi saa 4 asubuhi, Matayo Rono ameichangamkia shughuli ambayo imegeuka kawaida yake sasa tangu Kenya kutangaza masharti ya kupambana na korona kama kuvaa maski. Soko hili la Sigor hufurika furi, hasa siku kama ya leo. Kuweka umbali baina ya wachuzi na wanunuzi ni ngoma, ila juhudi ndogo binafsi ya kuvaa barakoa wanaweza kuifanya, Rono anaamini.
Wakiona tu kila mmoja anaweka barakoa kwa mapua yake, kwa mdomo yake. Kwa hivyo pia naongeza na mafundisho,
Alipoanza kampeni hii alionekana kama mpotea njia, wengi walimpuuza. Akaamua kutumia nguvu na kirauni chake. Hali ni tofauti sasa.
na kama akitii basi bora afae barakoa, na isipofaa basi nitafikisha kwa polisi,
Machifu wote wanatakana wafanye hivyo, kama ni Ortum, Chebereria, Kapenguria, kila mahali wafanye hivyo, kwa maana tukichungwa namna hiyo hakuna vile korona itaweza ingia West Pokot.
Hofu ya Matayo ni kuwa soko la Sigor huenda likageuka eneo hatari la msambao wa korona, kwani linaleta watu kutoka maeneo ya Baringo, Kacheliba, Kapenguria na Kainuk.
Kuna wengine wanaogopa ni karau tu, wanaogopa makarau. Wakiona kama ni karau ndio wako pale wanavaa mask, wakipita wanairudishia tena hapo.
na wananisikiliza. Ndio ukiona hakuna karibu 100% kila mmoja anavaa barakoa.
Si shaka juhudi za Chifu Rono si za kutajwa pekee, bali pia zinahitaji kuigwa. Lofty Matambo, KTN News.